Naam, mtazamaji, karibu katika awamu hii ya pili kwenye kipindi hiki cha TV47 Matukio. Tukufahamishe mengi tu, na ikumbukwe kwamba kila siku ya Jumatano ni jungu la ugatuzi. Tunaangazia ugatuzi ili kuweza kutupia jicho kaunti mbalimbali na vilevile kuhakikisha uongozi katika kaunti hizo unaendelea kwa namna ambayo ilikusudiwa. Na mtazamaji, siku ya leo tunaangazia uhifadhi wa mazingira kwenye kaunti, wakati ambapo msimu huu ama wakati huu wa mvua wengi wamejizatiti katika kuhakikisha upanzi wa miti unaendelea. Vilevile kaunti zimeweza kuweka sera ambazo zinahakikisha usafi wa miji pia unaafikiwa. Washikadau mbalimbali pia wanashiriki katika juhudi zote za kuhakikisha mazingira yanaboreshwa katika kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja tuzamie mjadala huu na nitawatambulisha wageni wetu. Niko naye Kevin Osido ambaye yuko karibu nami hapa, ni mkurugenzi kutoka County Governance Watch na yeye ni mtaalamu wa masuala pia ya uongozi, ni wakili. Karibu sana Kevin Osido.
Asante sana, nimeshukuru kwa mwaliko na natumai ya kuwa tutaweza kuwa na mjadala mwafaka.
Ndio, karibu sana.
Asante.
Na vile vile mtazamaji, niko naye Ibrahim Kibiwott ambaye ni mwanamazingira na vile vile ni rais kutoka Eco Green Life Global. Karibu sana Ibrahim.
Asante sana kaka kwa fursa hii ili tuweze kujadili mambo ya mabadiliko ya tabia nchi na tuone pia ni vipi tunaweza kusaidiana ili tuepuke majanga ambayo tunatazamia kama nchi.
Naam, shukran sana mtazamaji, hao ndo wageni wetu, na pia katika mitandao yetu ya kijamii tumekuuliza swali ambapo tumekuuliza, je, kaunti yako inafanya vya kutosha kuhakikisha mazingira yanahifadhiwa?
Asante.
Je, kaunti yako inafanya vya kutosha kuhifadhi mazingira? Sema nasi kupitia WhatsApp, akaunti yetu ya Facebook na vilevile tuko live kupitia akaunti yetu ya YouTube ambayo ni TV47 Kenya. Tutakuwa nasoma jumbe zako na pia tutakuwa tunawashirikisha wanahabari wetu ambao wamepiga kambi maeneo mbalimbali humu nchini ili tuweze kusikiliza sauti yako na zile jitihada zako za kuhifadhi mazingira. Niwakaribishe rasmi tuzungumzie masuala haya. Nitaanza nawe Bwana Ibrahim Kibiwott. Umefanya shughuli za mazingira kwa muda na hivi sasa we ni rais wa Eco Green Life Global. Tunapozungumzia uhifadhi wa mazingira, kwa mtazamo wako, kuna kitu tunafanya au tunacheza tu?
Kwanza kabisa nitasema ndio, kisha vile vile nitasema la. Kwa miaka karibu 3 ama 4 kupita nyuma kidogo tumekuwa na uwajibikaji na kujaribu kuangalia ni nini tunafanya. Ndio umeona serikali pia imejaribu kuwa kipaumbele kwa mambo ya uhifadhi wa mazingira, lakini bado ninahisi kuwa kuna mengi ambaye tunafaa kufanya kama shirika za kijamii na shirika ya serikali. Ukijaribu kuangalia tuko na sheria ambazo ni nzuri sana, sheria ambazo zimepambwa zikapambika, lakini shida sasa inakuwa ni kuweza kukuwa na ile constitutionalism ama kuweza kutimiza zile sheria ambazo tuko nazo. Ndio maana nasema kidogo bado tunafaa kukaza kamba kidogo kwa uhifadhi wa mazingira.
Ndio,
Na ni wajibu wa kila mtu, ni wajibu wa shirika za kiserikali pamoja na shirika za kijamii, na sana sana ni wajibu wetu kama wananchi kuweza kuangalia ni vipi tunaweza kuhifadhi mazingira, sababu hii, kumbuka mazingira tuko naye kila siku, na pindi sisi wenyewe tunang'ara alafu tunasusia kuangalia environment yetu ama kuangalia tunavyoishi kama ni safi, basi kidogo tunakuwa tuna let down mother nature, tunaangusha, tunajaribu kuangusha hiyo uhifadhi wa mazingira, na inatuletea madhara, na unaona madhara zaidi ambayo imeleta.
ndio, tunaangusha eh? Naam, yanaendelea.
Unaangalia watu wanaelekea 70 saizi ambao wameathirika, wamekufa, wametuacha sababu ya janga ya floods.
Ndio.
Yeah.
Naam, shukran sana Ibrahim Kibiwott. Kevin Osido, ni kushirikishe katika swala hili.
Naam.
Tunapozungumzia uhifadhi wa mazingira kwenye kaunti, najua mmefanya mengi kama County Governance Watch, haswa kwa kuhakikisha mnatoa ushauri kwa serikali za kaunti katika masuala mbalimbali ambayo yanatekelezwa na serikali za kaunti.
Naam.
Tunapozungumzia uhifadhi wa mazingira katika kaunti, kaunti zimekubali ni jukumu lao au ni jukumu ambalo liko katika serikali kuu?
Swali nzuri sana Joash. Na kikatiba tuko na kurunzi ama sehemu ya katiba ambayo inatuelezea ni shughuli ya serikali ipi masuala ya environment ama mazingira.
Ndio.
Na kwanza kabisa ukienda katika article 42 yasema ya kuwa kila mtu ako na haki ya mazingira ambayo ni ya usafi na tena ile ambayo iko na maisha mazuri.
Ndio.
Na ukienda katika article 70 inatuelezea masuala ya enforcement, yamaanisha ya kuwa kila mwananchi yeyote ana haki na anaweza hata kwenda kwenye koti na aweze akashtaki mtu yeyote ama serikali, kitengo cha serikali ambacho pengine hakitii fora katika masuala ya kuhifadhi mazingira.
Ndio. Ndio.
Ukienda katika schedule 4, pia iko kwenye katiba yetu, masuala ya mazingira ni masuala ambayo yamegatuliwa. Kwa hivyo shughuli ya environment, mazingira ni shughuli ambazo ni devolved functions na ni zile shughuli ambazo ni za serikali zetu za gatuzi. Ilhali pia tuko na kwenye katiba masuala ya policy na regulation, yani utunzi wa zile sheria tofauti, sera tofauti tofauti zimeachiwa serikali kuu.
Ndio.
Ingawaje pia tuko na shida haswa sababu hatujaona kama zile masuala ya environment kwa kweli zimegatuliwa ili serikali zetu za gatuzi ama gatuzi waweze wakatia ule mkazo ambao pengine sheria na wananchi wanatarajia. Na kila mara kile ambacho tumekiona kikifanyika ni katika masuala ya budgeting. Hatuoni kama kwa hakika serikali zetu za gatuzi ziko na fedha ambazo ni fedha ambazo zinatosha. Sababu mwenzangu Ibrahim ameongelelea zile civil society ama public benefit organizations, lakini shida ambayo iko pale ni kuwa watu kama Ibrahim na hata County Governance Watch na wengine wao, ni shughuli yetu tuweze tukajitafutia zile fedha ili tuweze tukawatangamana wananchi. Lakini zile fedha ambazo ziko kwenye serikali, national government, serikali kuu ama serikali gatuzi, ni fedha ambazo kila mara hatuoni kama kwa zile njia ambazo zinatumika zinawafikia wananchi. Na tuko na fedha tofauti tofauti, kama kuna moja ambayo imetoka World Bank inaitwa FLLoCA, Financing Locally Led Climate Change Action, na ni fedha ambayo tumeona kama shirika ya kuwa ni one of the best innovations ambazo serikali yetu imeweza kukua nao, sababu kuna fedha ambazo zinatoka kwenye serikali kuu through the National Treasury ambazo zinatoka World Bank, na serikali zetu gatuzi pia wanashurutishwa waweze wakafanya kitu ambacho kinaitwa matching fund. Kwa hivyo ni fedha ambazo ni asilimia 3, 3% of the budget, lakini 1.5% ya ile serikali ya budget ya serikali gatuzi inawekwa kwenye masuala ya mazingira. Kwa hivyo ukiangalia hata vile wananchi wanakuwa engaged katika masuala ya mazingira, mara mingi tunaona kama ni maswali tu ya kupanda miti.
Ndio.
Lakini ukiangalia mambo ya mazingira ina mambo mingi sana.
Ndio.
Kuna upanzi wa miti, kuna upanzi wa creation of awareness, kuna masuala hata ya plastiki, waste management. Na ukiangalia katika hii flooding ambayo tumekuwa nayo katika wiki zilizopita, shida kubwa sana ni ile shida ya waste management. Kwa hivyo mtu akiwa na plastiki uitupe pale, hatusikii kama serikali ina take ile article 70 ya enforcement, sababu mtu lazima pengine hata serikali yatakikana itengeneze sheria za mtu kushikwa, ashtakiwe na aweze akawekwa kule ndani. Kwa hivyo ni vitu vingi ambavyo tunaona kama environment inakuwa supported, lakini sisi kama wanadamu pia kuna vitu ambavyo bado kuna gaps ambazo lazima tutangamane na serikali ili tuweze tukatia fora kwenye mambo hayo.
Bila shaka. Na mtazamaji, tunapozidi na mazungumzo haya tunakuuliza, je, kaunti yako inafanya vya kutosha kuhifadhi mazingira? Ndilo swali mtazamaji ambalo tumekuuliza, na pia tunakuuliza wewe mtu binafsi umewajibika katika kuyahifadhi na kuyatunza mazingira, kwa sababu ni swala la ushirikishwaji wa kila mtu kuhakikisha hayo yote yanafikiwa kikamilifu. Na mtazamaji, unaweza tupigia simu kwa njia ya moja kwa moja, tusikilize hisia zako na vilevile utupe maoni yako kuhusu uhifadhi wa mazingira kwenye kaunti. Sauti yako ni muhimu zaidi katika kubadilisha mustakabali wa namna mambo yanavyoendeshwa katika serikali kuu na vilevile katika serikali ya kaunti. Hivyo basi endelea kusema nasi, nambari imefunguliwa kwenye kiwambo chako, nambari utakuwa umewekewa ili kuweza kuzungumzia masuala haya kwa uwazi. Na hapa studioni niko naye Ibrahim Kibiwott ambaye ni mwanamazingira, ni ambaye pia ni rais kutoka Eco Green Life Global, na pia niko naye Kevin Osida ambaye ni mkurugenzi kutoka County Governance Watch. Wote kwa pamoja tunashirikiana katika kuhakikisha tunakuelimisha ili uwe na ule uelewa wa masuala haya ya uongozi katika uhifadhi wa mazingira. Ibrahim, tunapozungumzia uhifadhi wa mazingira, ndio tunaelewa fika ni swala pana sana. Kuna kupanda miti na tunaona watu wengi wanapanda miti haswa. Hiyo ndo sauti ambayo tunaweza kuisikia kwa sasa. Kuna swala la uokotaji taka na vilevile kuna swala la kuhakikisha kwamba sheria zimetekelezwa, namna ambavyo ulikuwa umesema kwamba kuna mianya ya utekelezaji wa sheria na sera. Tunapozungumzia sera na zile sheria zipo, tutafanyaje shirika la kibinafsi ama lisilo la kiserikali na serikali tushirikiane vipi katika kuhakikisha ule ushirikiano unaafikiwa?
Mtazamo wangu kama sisi shirika za kijamii tunaona ni kwamba mambo ya mazingira, mambo ya kuhifadhi mazingira na vile vile kuangalia ni vipi tunaweza kubadilisha tabia nchi.
Ndio. Ndio.
Ya kwanza ni lazima tushirikiane. Lazima tushirikiane, isikuwe tu tunaona ni kama kidogo ni kazi ya serikali peke yake.
Ndio.
Tusione ni kama wakati tumepata janga kwa mfano tunaanza kunyosha vidole kwa viongozi wetu, na ni sisi wenyewe ndio hatujakubali kubadilisha ile tabia ama mwenendo ambaye sisi wenyewe tuko naye. Kama ile unajua athari ambaye tunapata ni kupitia uchafuzi wa mazingira na uchafuzi wa maji kupitia plastiki. Ile plastiki ambaye ninazungumzia saizi ambaye ndio ilichangia kublock drainages kwa mfano, imetupwa na nani?
Ndio.
Haijatupwa na pengine wao ambao wako kwenye serikali. Ni sisi wenyewe ndio tumepuuza na tunakuwa kidogo tunakuwa na ubinafsi, hatutaki kujali mazingira, tunatupa holela. Hivyo hivyo nasema hivi, sio kazi ya serikali peke yake na si kazi ya wananchi peke yao.
Ndio. Kazi yetu.
Ni sisi wote tukuje kwa pamoja, tushirikiane.
Ndio.
Kuna jambo ambalo linaitwa partnership for goals. Watu wanakutana kwa pamoja, sio lazima uwe expert kwa mambo ya mazingira, ama sio lazima uwe unajua zaidi mambo ya kuhifadhi mazingira ndio ukuwe unahifadhi, ama sio lazima iwe serikali. Unaweza kuja hata kama companies kupitia community social responsibility.
Ndio.
Na imefanyika, tumejaribu Nandi siku moja, Nandi County imejaribu
Naomba ushikilie hapo, mmejaribu Nandi County, tutakuwa tunarejelea hilo tupate simu. Anaitwa Hannington, habari za sasa, wakati ambapo tunazungumzia masuala haya. Hannington, habari za sasa?
Nzuri sana.
Labda tueleze hisia zako ni zipi katika mjadala huu wa uhifadhi wa mazingira kwenye kaunti. Kazi imefanyika?
Kazi bado haijafanyika vile inatakikana, kwa sababu in most of cases huwa tunaendanga kwa meetings za mazingira, huwa tunaambiwa tuko na some part of trees
Ndio. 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 Ndio.
zenye watu wanapanda, but at the end unapata zimeharibu mazingira yapo, imefanya hapo mahali pamekuwa pamekauka, hakuna mmea ingine inaweza mea hapo.
Ndio. Ndio.
So mi swali langu nauliza, wanachukua mkakati gani to control that, ndio hiyo miti tunapanda yenye haifai tupande, tuizuie tusiwe tunaipanda.
Naam.
Okay.
Naam, shukran sana Hannington. Nikushirikishe Ibrahim, ulikuwa unazungumzia kuna baadhi ya zile juhudi ambazo mmeweka katika kaunti mbalimbali. Umesema kaunti ya Nandi pia. Tukimjibu huyu bingwa ameuliza, wanaambiwa wapande miti fulani na hiyo miti unapata kwamba ikishapandwa hakuna kitu kingine kitapandwa katika sehemu hizo. Inakuwaje?
Kwanza nikakamilishe ile ya Nandi County, nilikuwa ninasema ninajaribu kuangalia partnership ama kukuja pamoja, na kuna County Executive Committee ambaye iliunganisha mashirika zote za kijamii na tukaweza kufanya project moja ambaye ilikuwa World Environmental Day, na mashirika walichangia, mashirika za kijamii walichangia, wengine wakaleta miti, wengine wakawa wanaleta maji, wengine wakawa na pia shirika za kiserikali pia kama Kenya Forest Service na vile vile kama Kenya Wildlife Service na NEMA pia walichangia kwa pamoja na tukafanya project moja ambayo ilikuwa ya World Environmental Day. Hivyo hivyo ninasema inawezekana kukuja kwa pamoja, lakini sana sana tuwahusishe jamii. Na alivyosema msikilizaji Hannington ameuliza jambo la maana sana.
Hannington.
Amesema tunaambiwa tupande miti lakini pengine hawajapata kujua ni wapi zaidi wanapanda. Kwanza kabisa kuna maeneo oevu ama riparian wetlands. Hiyo ni sehemu ambaye inafaa kupandwa miti za kiasili, na mbona iwe miti ya kiasili na isiwe ni exotic trees kama vile eucalyptus ambaye inakausha maji. Ukumbuka ukipanda miti kama eucalyptus inakausha maji badala ya kuhifadhi ile maji. Hivyo hivyo huwa tunawafunza watu na kuwahamasisha ni vyema kupanda miti ya kiasili katika mito ili tuhifadhi maji na pia tuhifadhi vyanzo vya maji. Kumbuka ukikuwa unahifadhi chanzo cha maji kama vile Nandi Hills Escarpment pale mahali vyanzo vya maji vya Mto Yala na vile vile Mto Nyando vinatoka, basi utakuwa unahifadhi maji ambayo yanasaidia watu wengi kuteremka Mto Yala na hivyo River Nyando na kukutana Lake Victoria na kuendelea. So na upanzi ama mazingira pia sio hivyo hivyo tu, kuna mambo mengine ama yanaitwa sustainable livelihoods, uendeleshaji. Wakati tunapanda miti pia tunajaribu kuangalia ni nini tunaweza kufanya kando na uhifadhi wa mazingira, na ndio hapo sasa kuna mambo kama vile kufanya mambo ya kuwatunza nyuki, beekeeping, ili kupata kitu inaitwa honey value chain. Wakulima ama wananchi wakitunza nyuki wanapata sustainable earning kupitia nyuki. Vile vile kuna value chain kama bamboo. Bamboo kumbuka ni licha na kuchukua gesi mbaya kutoka kwa anga, pia vile vile ina zaidi ya miti ya kawaida. Kumbuka inachukua 35%. Pia tunaweza kutumia kwa mbao. Haina haja ya leo Kenya kuimport mambo kama toothpicks, na tunaweza kupanda bamboo na tuweze kujiprocesia wenyewe na tupate mambo kama haya.
Shukran sana. Kevin Osido, kuna hili swala la public participation.
Naam.
Ni swala ambalo limewekwa liko katika katiba na ni swala ambalo tumeona limeibua hisia. Unapata kwamba ni mwanasiasa anaenda mahali fulani, anapiga kampeni zake, anasema tutafanya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Unapata kwamba hilo sasa limeitwa swala la ushirikishwaji. How should we do public participation? Ili hata Hannington anaposema kwamba wanapanda miti alafu hawezi panda kitu kingine chochote.
Shida kubwa ambayo tuko nayo kama nchi ni kuwa Joash, hatuna sheria ya ushirikishaji wa wananchi ama public participation.
Ndio.
Najua ya kuwa ni sheria ambayo bado iko kwenye bunge katika National Assembly ambayo imekuwa ni sheria ya Mheshimiwa Otiende Amollo, na pia kwenye seneti pia kuna sheria ambayo ni ya ushirikishaji wa wananchi ambayo itawasaidia wananchi kwenye counties.
Ndio.
Licha ya hayo yote, kuna zile segments za sheria kama counties zote ziko na public, wako na sheria ya public participation. Lakini ukiangalia namna hizi sheria zimejengwa, kuna zile mianya ama gaps nyingi sana. Kwa mfano, Hannington akisema ya kuwa tunaitwa ili tuweze tuende tukapanda miti.
Ndio.
Kumbuka ya kuwa katika masuala ya environment ama mazingira kuna sheria ingine ambayo inaitwa Environmental Management and Coordination Act.
Ndio.
Ni sheria ambayo inatia fora katika masuala ama inatia juhudi, ina encourage ile coordination ambayo Kibiwott anaongelelea ya kuwa hata katika serikali zetu gatuzi na serikali kuu lazima kuwe na mechanism ya cooperation. Kwa hivyo tunaposema ya kuwa tunataka kuwashirikisha wananchi, lazima tujiulize tunawashiriki kwa nini ama ili waje wafanye nini? Mara mingi ukiona namna tunapanda miti zetu, Pengine clearance ya pahali ambapo tunaenda kupanda miti. Mwanasiasa anasema ya kuwa tuko na kikao ama activity, tuje tupande mti.
Ndio.
Lakini hatujiulizi vipi tumeweza kupanga ile environment ama hapo pahali penye tunaenda kupanda miti. Lazima wale community members wawe engaged, na wanakuwa engaged sababu ni wao ndio wanajua ni wapi huwa wanapanda mahindi na ni wapi pengine tunaweza weka separate tuweze tukapanda nini miti.
Ndio.
Ya pili, tunapanda miti lakini kila mara tunajiuliza ni nani atawamwagia maji. The watering aspect ya hizo trees ambazo tuna plant.
Ndio. Ndio.
Na ni sababu katika hata ile lengo ambalo nchi yetu la Kenya liko nayo ya kupanda bilioni 5 by bilioni 15 by 2030 32 ni lengo ambalo kila mara tunaona kama tukiwa na sherehe tunapanda miti, lakini hauwezi ukarudi kule uweze ukahesabu ni ngapi tulipanda na ngapi wameweza kumea.
15 hadi mwaka 2032.
Na ni sababu watering aspect hatujawaleta watu karibu, ili hata kama hawa wanasiasa washaenda, wale communities ama wananchi ambao wanabaki pale ndio lazima waweze wakapewa ile support ama facilitation ya maji, waweze wakawapea maji asubuhi na pia jioni depending on what type of tree imepandwa.
Ndio.
Ya tatu, lazima tuwe na sheria ambayo pia ina protect hizi miti ambazo tunazipanda, especially kulingana na masuala ya public participation. Kibiwott ameongelelea eucalyptus na pia bamboo.
Ndio.
Tukienda kule kupanda miti na tujawashirikisha wale wananchi, kumbuka ya kuwa kuna sehemu tumeona katika serikali zetu gatuzi miti inapandwa na baadaye wananchi wanakuja wanazing'oa. Na ni sababu pengine wanasema huyu eucalyptus umepandwa hapa, lakini hapa ndio shamba yetu ya kupanda nini mahindi ama ya kupanda mtama. Kwa hivyo kama hatujawashirikisha wananchi, hakuna namna serikali hata uwe na nguvu ya kiasi kipi ama uwe mwanasiasa wa level gani, wananchi lazima wapewe nafasi waweze wakashirikishwa. Na nikimalizia, kumbuka ya kuwa part of the problems ambayo tuko nayo kama nchi, especially tukiwa na disasters kama zile za flooding, ni ukosefu wa kuwashirikisha wananchi. Na ni sababu wananchi wanaposhirikishwa in whatever level ama at whatever level ya public participation, katika sehemu hiyo kuna sasa kile kitu ambacho tunakiita rights and obligations. Wewe uko na haki yako, lakini hiyo haki yako pia lazima iwe na an obligation, responsibility yako. Ya kwanza, tukishapanda miti lazima wawe wanakuzwa. Ya pili, kupanda miti tu ama kuengage citizens ama public participation katika masuala ya mazingira sio tu kuhakikisha ya kuwa tumepanda miti.
Ndio.
Lazima pia tuwaweze tukawaongelelea kuhusu masuala ya waste management, kuclean. Tunaona saa hii kuna vijana hapa Nairobi, kuna kikundi ambacho kinaitwa Green Army, vijana kama milioni 35 ambao wametapaa 35,000, 35,000 Green Army.
35,000.
Lakini shughuli yao pekee haiwezi ikawa tu kufagia barabara kila kukicha. Lazima pia waweze wakapewa ile capacity ili waweze wakatangamana na wananchi, waambia ukitupa plastiki shida ni kwa itatoka hapa, mvua ikinyesha itabebwa na maji, itaenda ina block nini drainage. Ikisha block drainage, mvua ikikuja hiyo maji haitapita. Wao wenye wana grab lands lazima pia waweze wakawa engaged through public participation. Waambiwe ukiweka jumba kwenye riparian land unazuia channel ya maji, kwa hivyo hiyo nyumba itabomolewa, na ikishabomolewa pengine wawe displaced ama wapelekwe sehemu zingine. Na pengine the best example ukiona sasa hivi kuna wenzetu katika sehemu tofauti tofauti za Nairobi ambao wana complain ya kuwa zile hata soko zao zinabomolewa.
Pale Gikomba.
Gikomba inabomolewa, wapi wapi inabomolewa. Wananchi lazima wapewe nafasi waweze wakasikizwa. Na the best avenue ya kuwasikiza wananchi ni public participation. Involve them, namna unawaingiza, na tunapo wa invite pia wale ambao wako na pengine ulemavu mbalimbali, wa mama na vijana, lazima tujiulize ni vipi tutawa involve wale wenye wako na ulemavu mbalimbali, wa mama pia, sababu wa mama na vijana mara mingi pengine vijana hawawezi kuwa na the same needs na wamama, na wale ambao wako na ulemavu tofauti tofauti pia hawawezi kuwa na the same needs. Kwa hivyo katika sera ama sheria ya public participation lazima all these indicators ziwe involved. Na tushaangalia ile sheria ambayo imetengenezwa na sisi kama shirika is a good law ambayo itatupea nafasi ya kuhakikisha ya kuwa wananchi wameshirikishwa katika masuala ya uongozi.
Bila shaka.
Naam.
Shukran sana mtazamaji, ndo mazungumzo ambayo tunayazungumzia kuhusu uhifadhi wa mazingira kwenye kaunti, na pia tunaangazia kwa kina zaidi kwa kushirikisha Wakenya kutoka maeneo mbalimbali ili kukuwe na ile inclusion ambayo wakili ambaye ni Kevin Osido ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya uongozi anaeleza, na pia tumemsikiliza Ibrahim Kibiwott ambaye pia amesema yote ambayo yanafanywa katika mazingira lazima yakuwe sustainable, na ndiposa tunakushirikisha ili tuweze kutoa sauti na sauti yako inakubalika hapa TV47. Nambari zetu za mawasiliano ziko wazi, sema nasi, tutapokea simu yako, tutasoma ujumbe wako na utakuwa unasikika live hapa studioni ukitoa hisia zako. Na mtazamaji, hivi sasa nataka nikutoe studioni twende nyanjani. Mwandishi wetu wa habari kutoka Elgeyo Marakwet, Fabian Kibet, amezungumza na mwanamazingira kutoka eneo hilo ambaye anafahamika kama Hilary Kiplagat Kibiwott. Hivi sasa Hilary analenga kuvunja rekodi ya upanzi wa miti kwa saa 24 katika eneo la Nandi kule, si Nandi haswa, eneo la Elgeyo Marakwet, na hivi sasa tunaungana naye Fabian Kibet atujuze mengi zaidi. Fabian, usukani.
Naam, sijambo Onsare na kupata kwa njia iliyo shwari katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, haswa niko katika mji wa Iten na hapa niko na mtetezi wa maswala ya mazingira katika kaunti ya Elgeyo Marakwet Bwana Hilary Buzeki. Na leo tukijadili kuhusu maswala ya mazingira katika TV47. Karibu sana, uko live katika TV47. Leo tunajadili kuhusu maswala ya uhifadhi wa mazingira. Na kwako wewe mwenyewe tu, swali la kwanza ningependa kukuuliza, kama kwa majina ukianza kwa majina utueleze ni kwa nini, ni nini haswa ilikufanya ukaanza uhifadhi wa mazingira?
Asante sana. Kwa majina naitwa Hilary Kiplagat Kibiwott na nimekuwa mtetezi wa mazingira kwa muda. Niliweza kuanza muda wa miaka wa 2018 na niliweza kuendeleza, na hapo mbeleni nikaanzisha kikundi kinachoita Green Earth Ambassadors Foundation ambayo inajishughulisha na mambo ya uhifadhi wa mazingira. Umeweza kuniuliza kwamba ni nini iliweza kunifanya nikaanzisha ama kujiingisha kuwa mtetezi wa mazingira. Hiyo ni swali nzuri sana, na kujibu tu ni kwamba mimi mwenyewe niliweza kukaa chini na nikawaza, nikapata ya kwamba eneo ambayo niliweza kukaa watu walikuwa wanakosa maji. Hiyo ni jambo la kwanza. Kukosa maji ni shida kubwa, na hilo imeweza kuumiza wanafunzi, watoto wadogo na wamama wa kijiji. Na kwa hivyo nikaweza kuona kwamba ni nini ambalo naweza fanya ikuwe tofauti na iwe nzuri kwa community. Kwa hivyo nikaweza kuanzisha mradi wa kupanda miche na ili kufanya restoration ya mahali ambapo maji yalikuwa hapo mbeleni, kwa sababu maji ilienda alafu ikapotea, na nikaona ya kwamba ni jambo nzuri. Na pia kwa roho yangu mwenyewe niliweza kupenda mambo ya upanzi wa miche ama miti tangia kitambo, na niliweza kuona ya kwamba pia nchi yetu inakumbana na mambo ya tabia nchi, na nikasema ya kwamba kama kijana ni nzuri nijitokeze niweze kushikana na wananchi kama mwananchi mzalendo na niweze kufanya hii kazi, kwa sababu wanasemanga huwezi ongoja, kuwa mstari wa mbele kujitokeza na kufanya ile jambo. Yeah.
Pengine tu swali langu la pili, Bwana Buzeki, tukizingatia kwamba umesema katika kaunti ya Elgeyo Marakwet maswala ya uharibifu wa mazingira iko juu, pengine kwako wewe mwenyewe lengo lako ni lipi?
Lengo langu la kwanza ni kuhakikisha kwamba tumeweza kuongeza upanzi wa miti kwa wingi ili tuweze kuona ya kwamba tumerudisha hiyo tabia nchi isiendelee kama inavyoendelea, na tuweze pia kuunganisha mambo ya 15 billion tree growing ambaye rais wetu ameweza kuangazia kabisa. Ameweza kuona ya kwamba miche imeweza kupandwa, mazingira imeweza kutunzwa, na huwezi tunza tu mazingira kwa kusema, ni kwa kufanya. So hilo ni lengo langu la kwanza. Lengo la pili, ningependa kutuma ujumbe kwa vijana, wananchi, wazalendo wa nchi letu kwamba tuweze kushikilia jambo la rais ya kupanda miche. Hiyo ni Vision 2032, kuhakikisha kwamba tumeweza kupanda miche 15 billion ili kuhakikisha kwamba Tunaweza kuangazia mambo ya tabia nchi kwa njia unaofaa. Kwa hivyo, na hapo mbeleni nimejipangia pia. Ninajipangia kuhakikisha kwamba nimeingia rekodi ya dunia, hiyo ni World Guinness kwa mambo ya upanzi wa miti. Mtu wa kwanza alipanda 23,060, lakini mimi niko na mipango ya mwezi unaokuja, mwezi wa 4, najipangia kupanda miche 24,000 kwa masaa 24. So niko tayari, nimejipanga, nimeweka mikakati, na kama nilivyotangia kusema ya kwamba nimekuwa nikipanda miti. So sio kitu kigeni kwangu. Nimeweza kujiingisha ndani, nimekuwa nikifanya kazi na wenzangu wenye wana mikakati wa mazingira, na pia nchi yetu, hata Ministry of Environment, hata Forestry, nimekuwa nikifanya kazi nao. Na imeweza kunipea hiyo motisha. Na ya kuongezea tu kwa hiyo jambo ni kwamba mtu mwenye ameweza kunitia kiwewe ni kama kina Daktari Chris Kiptoo ambaye ameweza kufanya upanzi wa miche katika Kaptagat Ecosystem, ameweza kufanya restoration. Na hilo ni jambo nzuri sana. Na yeye ndiye amekuwa mentor wangu, na ningependa kusema ya kwamba hiyo ndio kazi ambayo tunafaa kujivunia kama vijana kwamba tunaweza. Na kutuma pia ujumbe kwa rais ni kwamba 15 billion watu wamekuwa wakiuliza, haswa even TV47 mko mkiuliza, je, unaona ya kwamba hiyo target ya 15 billion tree growing inawezekana? Mimi niko hapa kusema inawezekana kwa kujitokeza na kufanya.
Pengine tu swali langu tukielekea kumaliza, umesema unalenga kuvunja rekodi. Je, itawezekana? Na kwako wewe mwenyewe ungependa kuambia ni wale wakazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet na hasa wakazi wa Kenya?
Ndivyo, napenda tu kuambia inawezekana. Ya kwanza, niko na passion. Ya pili, nimejicommit kwamba nitafanya hili jambo. Na sio kufanya tu ili kuonekana ninavunja rekodi, ni kuonekana ya kwamba niko na ile upendo wa nchi yetu, niko na upendo wa mazingira. So jambo ya muhimu ni kwamba niko tayari, nimejiandaa. Tarehe 22 mwezi wa 4 saa 5 asubuhi nitaanza kupanda miche 24,000. Ikifikanga tarehe 23 saa 5 asubuhi nitakuwa ninamalizia, na ninakaribisha wananchi wote kutoka nchi nzima kila mahali wakuje, washuhudie. Na pia kuongezea, sitakuwa napanda tu 24,000. Nitakuwa na nafasi ambayo tumetenga na wizara ya KFS ili tuweze kupata ya kwamba community na kila mtu ameweza kupanda miti hiyo siku. Na kumbuka ya kwamba hiyo siku tutakuwa tunafanya kitu ambayo inaitwa Commemoration of World Earth Day, siku ya dunia. So itakuwa siku kubwa sana, na ningependa kukaribisha kila mmoja na aone ya kwamba ako mmoja ya wale ambao watabadilisha tabia nchi ya nchi yetu.
Asante sana Onsare. Huyo ni Hilary Buzeki maarufu kama Buzeki. Yeye ni mtetezi wa masuala ya uhifadhi wa mazingira. Amesema analenga kuvunja rekodi. Sisi tuko hapa, tutawapasha Wakenya kuhusu yale ambayo yatakuwa yanajiri wakati huo. Kutoka kwangu Onsare, mimi ni Fabian Kibet.
Naam, shukran sana Fabian Kibet kwa kumshirikisha Hilary Kiplagat Kibiwott ambaye analenga kuvunja rekodi ya upanzi wa miti kwa saa 24 mfululizo akifanya shughuli hiyo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Tuelekee katika kaunti ya ama katika eneo la Nyahururu ili tuweze kuzungumza na mwanahabari wetu ambaye ni Laban Muhinda. Laban Muhinda, wakazi wanasemaje kuhusu mjadala wetu?
Naam, Onsare, shukran sana. Nami hapa ninao tu baadhi ya waendeshaji bodaboda kutoka mji huu wa Nyahururu huku ni kaunti ya Laikipia, ambao vilevile ningependa kupata hisia zao ni zipi kuhusiana na changamoto za mazingira katika kaunti hii. Kwa sasa wacha tusikie wana yepi ya kusema.
Mimi ni mkaaji wa Nyahururu, Igwamiti Ward. Katika ile changamoto tunakuaga nayo ama serikali ya kaunti ya Laikipia inakuaga nayo, tunakuwa sana sana na shida ya tuseme ya kuokota takataka, tuseme kama eneo la site, core site na kama upande wa sokoni. Hata ukiangalia sana katika bridge yenye ziko mpaka unakuta zimeblock, hakuna maji. Unaweza kuta katika plot kadhaa katika site moja hakuna maji, watu wanahangaika wakitafuta maji. Hiyo ni changamoto ingine na tena hatari sana, kwa sababu hapo ndipo unakutanga watu wako na shida mpaka ya ugonjwa ya kolera. So ningeomba tu serikali, kwa sababu ya mvua yenye inakuja, Iangalie sana sana drainage, kwa sababu hata wakati huu hawajaanza kujipanga na mambo za drainage. Kwa hivyo tukiangalia sisi kama environment yetu ya Laikipia hatuko sawa, kwa sababu drainage haziko sawa, maji haiko sawa. Ukiangalia kama saa hii pande yenye niko ya site, hata kwako Laban kuna maji yako imepotea mara ngapi? Saa hii hata hakuna maji hapa tu karibu katika about 50 meters maji bado haijatengenezwa, na bado ile maji yenye inakuja ikitengenezwa sio maji ile unaweza sema ni maji safi, ni maji yenye ambayo hauwezi ikunywa. So sisi kama wakaaji tunajikuta tunaenda kurefill maji ama kutafuta maji yenye ni ya kulipia. Tukiomba serikali hapo iangalie na itusaidie.
La drainage unapata kama miaka 3 sijaiona hii kaunti watu wanasafisha hii mitaro. Unapata kama saa hii tumegojea mvua kubwa, kama hata saa hii Laban, saa hii hata ukipiduka upande wako wa kushoto uangalie hapa kuna mtaro kubwa sana. We kutazama tu unaona imejaa nyasi, hakuna maji inaenda, kuna blockage hapa. Sasa tunapata unaona ya kwamba Laikipia side za environment wako chini sana.
Na Onsare, na kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya baadhi ya waendeshaji bodaboda kutoka mji huu wa Nyahururu wakisema kuwa kwa kiwango fulani serikali ya kaunti hii haijajipanga ipasavyo kuweza kukabiliana na uchafuzi wa mazingira. Hivyo wanatoa wito kwa serikali ya kaunti chini ya uongozi wake Gavana Joshua Irungu kuhakikisha kuwa imeweza kuipa kipaumbele sekta ya mazingira ili kuboresha afya ya wakazi wa eneo hili. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Sina la kuongeza la kuregesha usukani kwako Onsare.
Naam, shukran Laban Muhinda kwa kuzungumza na baadhi ya wakazi kutoka kaunti hiyo ya Laikipia. Mtazamaji, tumekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii na pia tunakuhimiza tupigie simu studioni live utoe hisia zako kuhusu uhifadhi wa mazingira, na swali ambalo tumekuuliza, je, unadhani serikali ya kaunti imefanya vya kutosha katika kuhifadhi mazingira? Je, unadhani serikali yako inafanya vya kutosha kuhifadhi mazingira? Sema nasi kupitia nambari ambayo iko kwenye kiwambo chako na nambari ambayo ni ya WhatsApp, na vilevile tupigie simu wakati ambapo tutakuwa tunapokea simu zako. Tusome baadhi ya jumbe ambazo umezituma pale katika akaunti yetu ya Facebook. Na mtazamaji Brayo Mwangi anasema hapana kabisa bana, taka ziko kila kona na hakuna action serious ambayo inachukuliwa. Vilevile mtazamaji mwingine tuzungumzie ama tupige simu tusikilize hisia kutoka Kericho. Brian kutoka Kericho, habari za sasa, hisia zako ni zipi? Geoffrey kutoka Kericho, habari ya sasa, na inakuwaje katika kaunti ya Kericho, tunahifadhi mazingira?
Joshua Onsare, habari ya mchana.
Salama kabisa, karibu sana ndani ya TV47.
Thank you so much. Sasa mimi nataka kuchangia mjadala despite the fact that nimepata ikiwa katikati
Ndio. Ndio, tunazungumzia uhifadhi wa mazingira kwenye kaunti. Kaunti inafanya kweli?
kabisa. Mi nataka kusema hivi,
Ndio.
tuache kublame counties. At the end of the day we stop blaming counties all the time, kwa sababu kuna kitu inaitwa personal responsibility.
Ndio. Naam.
Personal responsibility. Wewe ni mkazi wa Nairobi, juu hata mimi nafikanga Nairobi more often than not.
Ndio.
Unapata mtu kabisa amemaliza kukula matunda, ama mtu amemaliza na chupa yake ya maji, ama mtu amenunua ile kitu inaitwa smocha, amemaliza na hizo makaratasi, anaitupa hapo hapo chini mahali amesimama.
Ndio. Ndio.
So you ask yourself at the end of the day, how is it a government responsibility? Kama mimi mwenyewe si kutake initiative, why should I blame the county government? Kwa sababu juzi tumeona Nairobi imekuwa flooded. Watu wame blame Sakaja, oh, Sakaja this, Sakaja that. Na sisemi ati Sakaja is perfect, lakini mimi sijaiona Sakaja ametoka asubuhi kwa nyumba yake na uchafu akakuja akatupa kwenye katikati la jiji.
Ndio.
Sisi Wenyewe ndio tunafanya hizo zote, alafu tunaanza kulaumu the counties. But to rectify all this, mimi naweza sema hivi, we need to have very, very, very stricter penalties. Ukipatikana una litter, wewe unashikwa, unapelekwa kotini, unapatiwa a very heavy fine, na ukishinda kuraise hiyo fine, wewe enda tu Kamiti, because wewe mwenye unalitter katikati ya jiji, you are not better than ule mtu anaiba pesa ya wagonjwa hospitalini.
Ndio. Ndio.
So we need very stiffer penalties kwa mambo ya littering. I can only say that.
Ndio. Naam, shukran sana Geoffrey kutoka kaunti ya Kericho kwa hisia zako, na shukran pia kwa kuwa mtazamaji mwema kila wakati kuchangia mijadala ambayo inatuhusu kwa njia moja au nyingine.
Yes.
Na wadau, nitakuwa nawashirikisha pia kusikia hisia zenu kuhusu hisia hizi, na hivi sasa tusikilize kinachosemwa katika mitandao yetu ya kijamii. Anaitwa Isha Mohamed, anasema kuna effort kiasi but bado haijafika, tunahitaji more tree planting na awareness mingi. Hisia zake Isha Mohamed. Mwingine hapa anasema, anaitwa John Kiptoo, anasema hakuna kitu inaendelea bana, environment inaendelea kuharibika daily. Ndizo hisia zako mtazamaji, masuala ambayo tunakuuliza hapa studioni ili kukuweka sawa. Swali la siku ambalo tunazidi kukuuliza, je, kaunti yako inafanya vya kutosha kuhifadhi mazingira? Je, kaunti yako inafanya vya kutosha kuhifadhi mazingira? Endelea kusema nasi. Na wadau, mmesikiliza mengi kutoka kule Elgeyo Marakwet, tukasikiliza Nyahururu, na vilevile Geoffrey kutoka Kericho pia amepiga simu na vilevile amesisitiza sana ile swala tulizungumzia, ile individual responsibility. Labda nikianza nawe Kevin Osido, tunapozungumzia uhifadhi wa mazingira, umesikiliza yale ambayo yamesemwa, maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo?
Naam. Ninawashukuru wale watazamaji ambao wameweza kupiga simu, na pengine ningewatia changamoto wale waendeshaji wa bodaboda kule Nyahururu ya kuwa wasingojee pengine serikali ije ianze ikachumbua ile mtaro.
Ndio. Kuchimbua ule mtaro. Ndio.
Wao haswa wanaweza ji encourage waje pamoja katika hiyo network yao kama kikundi cha waendeshaji wa bodaboda, wafanye partnership, na ndio sababu tunaongelea masuala ya
Kama kikundi. Ushirikiano.
ushirikiano na wananchi pia na serikali, waweze wakawa na partnership na collaboration, waweze wakafungua hizo mitaro.
Ndio.
Na ni sababu wao waweze wakajua namna yule Hannington alisema huku, ama nafikiri ni Geoffrey amesema ya kuwa hajawahi ona Gavana Sakaja pengine kama anachukua taka anatupa katikati ya jiji.
Geoffrey. Anarusha katikati ya jiji.
Na ni sababu tusipochukua hatua sisi kama wananchi ndisi tutaweza kuumia. Na nafikiri ni kitu bora haswa sababu mwezi wa Machi pia tarehe 21 huwa inaitwa World International Forest Day.
Ndio.
Wanaweza chukua siku kama hiyo waweze wakajipanga, waombe wahisani ama wale partners wengine waweze wakapartner na wao wafanye kazi. Nimefurahishwa sana na Bwana Hilary Kibiwot kule Elgeyo Marakwet.
Ndio.
Kumbuka tukiwa naye kule Kitui, Dr. Chris Kiptoo pia alikuwa ni mmoja wa wale shujaa.
Ndio. Aliyetuzwa. Hata wewe ulikuwa mmoja wao.
PS, nilikuwa mmoja wao, na yule PS Kiptoo alituzwa sababu ya upanzi wa miti.
Ndio. Naam.
Na ni lazima namna tumesikia katika wale ambao wameweza kupiga picha, tuweze tukatenganisha kati ya tree planting, kupanda mti, na tree growing, kukuza mti ili kwa hakika iweze ikakua.
Ndio. Ndio.
Na ni sababu ndio nilisema ya kuwa tukishapanda mti lazima tuikuze, tuihakikishe ya kuwa imewekwa fence vizuri, kama kuna wanyama kama mbuzi ama ng'ombe ambao wanaweza kula mti, tuweze tukaiwekea sengenge ama tuiwekee a nice fence.
Ndio.
Pia tuweze tukahakikisha ya kuwa imemwagiwa maji. Na ndio sababu Joash, ni lazima tuweze tukashirikiana na wale ambao kisheria ni shughuli yao na ni jukumu lao, kama watu wa Kenya Forest Service, watu wa National Environmental Management Authority, haswa katika masuala ya enforcement.
Ndio. Ndio.
Kuna yule ambaye ameongelea watu kushikwa pengine kama kuna sheria, na ndio mwanzoni nilisema ya kuwa zile mianya ama gaps ambazo tunakumbwa nazo ni ukosefu wa sheria zile ambazo ni za enforcement.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati nikiwa mdogo sana, nikiwa chuo kikuu huku Nairobi, nilikuwa Daystar, lakini nilikuwa natembea katika mitaa za Nairobi, nikatoka kwenye daktari wa kutoa meno na nilikuwa naumwa sana, na nikafanya kosa, nikaweza kutema mate kwenye barabara.
Ndio.
Na kidogo kidogo tu nikaona kama kuna vijana watatu wamenizingira hivi. Ilikuwa ni kitambo sana.
Ndio.
Wakaniuliza, kijana, mbona unatema mate ovyo ovyo?
Ovyo ovyo.
Na wakanishika, lakini niliweza nikajitambua, nikajitambulisha, nasema mimi ni kiongozi wa Daystar nini nini. Wakaniandikia faini hivi, lakini hakuna kitu ambacho kilifanyika. Lakini wakati ambapo tuna, especially tukiwa na zile janga kuu ambazo zinatukumba katika masuala ya zile waste management, lazima tuhakikishe kuwa enforcement ziko, ili kama kuna sheria na county assemblies waweze wakafanya kazi na wale county executive committees kama namna Kibiwott alivyosema, waweze wakatunza sheria za enforcement.
Ndio. Ndio.
Sababu kama hatuna sheria, watu wataweza kufanya hivyo, baadaye tutafanya cleaning. Naona kama serikali zingine wanafanya, hata kuna siku Jumamosi fulani ambayo imetengwa ambayo ni siku ya environment, wanafagia fagia jiji zao. Lakini swali kuu ni je, how do we sustain that? Kwa hivyo enforcement ni kitu ambacho lazima kifanywe ili watu kama yule kijana ambaye nilikutana naye siku ya Wednesday ambaye ako kwenye baiskeli yake na chupa ambayo imeandikwa Spider, kuna kitu ambacho anakunywa sijui ni energy drink, alafu baadaye anarusha tu chupa kwenye mtaro, na nikaweza kusimamisha gari nikamuuliza, sasa mzee, kijana rafiki yangu, mbona unafanya hivi? Si basi urudi uokote. Akaniambia, lakini sasa hii ni moja tu. Nikamwambia hiyo moja tu ndio kati ya zile ambazo nyingi ambazo zinaweza kuleta janga kubwa sana kama ile ambayo tumeona katika streets zetu. Kwa hivyo nakubaliana na wale ambao wamepiga simu ya kuwa sio shughuli ama kazi ya serikali pekee.
Ndio.
Sisi kama wananchi pia lazima tujitie fora, tujizatiti, tujitoe ili ile responsibility yetu, the individual personal responsibility katika environmental management pia iweze ikaonekana.
Bila shaka, shukran sana. Kibiwott, tunapozungumzia swala hili tumelizungumzia kwa undani zaidi, na tunapozungumzia ushirikishwaji si jukumu la serikali peke yake. Kuna hulka, niseme ni tabia ambayo imesambaa kwote. Unasikia mtu akifanya kitu anasema hiyo ni kazi ya serikali, watajifanyia. Unaona, inakuwa changamoto. Tutakubali vipi kwamba ni jukumu letu binafsi tuhakikishe tumetunza na vile vile kuendeleza ule uhifadhi wa mazingira, kwa sababu nakumbuka kitambo kidogo, naweza sema wakati wa Mwai Kibaki, na labda kuna zile nasikiliza kutoka kwa wazee wangu wakati wa Moi, ulikuwa unahitajika kutunza na kupanda miti. Ukikata mti mmoja panda miwili, na ilikuwa inatekelezwa na wale viongozi wa ngao, wale machifu, kwamba wanajua kwamba nani wa nani alikata miti mitano, je, alipanda? Labda tutahakikishaje basi hizi sheria zinaoanishwa vizuri, zinashirikisha kila mtu kuhakikisha tunasonga mbele katika uhifadhi, hata wakati ambapo Bwana Ibrahim mnapoendelea kutangamana na jamii katika kaunti mbalimbali?
Asante sana kwa swali hilo. Ni muhimu sana kwanza tunavyozungumzia vile tunafaa kutatua janga hili. Nakumbuka sio sisi, hatujaanzisha sisi, tumezaliwa tukapata kuwa kuna mwenendo fulani, lakini sasa mahali penye pamefika inafaa sisi wote tubadili tabia nchi.
Ndio.
Na ninashukuru sababu kuna mtu alisema kuna kitu inaitwa individual responsibility. Before tuanze kuangalia collective responsibility, lazima wewe mwenyewe binafsi ujiulize, wewe umefanya nini? Wewe umechangia vipi katika mazingira? Umeacha ile tabia ya kutupa taka ovyo? Je, umehifadhi mazingira kwa kupanda miti? Na pia tutoke kwa kupanda na tuanze kukuza. Sababu mara nyingi huwa tunapanda siku moja alafu tunapotea mpaka siku nyingine tena tupande. Hautaki kujua kama imekua ama haijakuwa. Jambo lingine, kama mashirika lazima tufanye uhamasishaji na pia serikali pia. Wakati mambo yanafanyika, sijui kwa nini tunapenda sana tabia ya kujaribu kuangalia suluhisho kama mambo yamefanyika tayari. Mbona tusikuwe proactive wakati tuko na meteorological department ambaye imetupatia tayari na kutuambia kutakuwa na mvua? Mbona tusiwajibike? Ninajaribu kusema nini? Serikali wanafaa kuwajibika. Kuna masheria, kuna EMCA regulations, kuna fourth schedule, kuna hiyo article 42 na vile vile article 69. Yote iko tu, ni kuwajibika tu. Kama serikali ya kaunti ya Ugatuzi inafaa kuwajibika. Haiwezi kuwa tangu tupate katiba mpaka leo kaunti wamepokea takriban bilioni 39 ya kuenda kwa environment na mambo ya kukimu mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, na bado tunaona tu nini, tunaona mafuriko, tunaona uchafu, hakuna uwajibikaji. Ile ninasema tu isikuwe tu ni mtu mmoja, kila mtu awajibike. Cheza kama wewe, watu wa media chezeni kama nyinyi, mashirika ya kijamii pia wahamasishe watu na wacheze kama wao pia. Vile vile serikali pia wafanye juhudi, wafanye sehemu yao pia. Kila mtu awajibike ndio tuweze kusonga mbele kwa mambo ya uhifadhi wa mazingira, kwa sababu tulivyosema sio ya serikali ama sio ya mashirika peke yake, ni yetu sote, sababu hata tukiwa hapa sisi wote tunatumia oxygen, sio hivyo hivyo? Tunajaribu tu kusema ni uwajibikaji wetu wote ndio unahitajika ndio tuweze kujikimu kwa hayo mambo ya mabadiliko ya tabia nchi.
Naam.
Yeah.
Shukran sana Kevin Osido, ni kushirikishe kwa hili. Ukisikiliza zile taarifa ambazo tumefanya kutoka maeneo mbalimbali, unasikia Wakenya wanasema kwamba ndio tunaambiwa tupande miti na kuna soko la zile carbon markets, na wanasema kwamba hawaoni faida ya kupanda miti kwa sababu sheria zipo lakini hazitekelezwi. Labda ikifikia wakati huo, kwa sababu that looks like hakuna ile enticement, kwa sababu iwapo utafanya kitu na mwisho wa siku ufaidi na hicho kitu, basi utafanya bila kushurutishwa. Tutafanyaje basi ili tuweze kuwaleta hawa Wakenya katika meza kwamba tunapofanya hivi utafaidi, si ufanyi bure? Itakuwaje katika hilo? Tutafanyaje ili tuweze kuwa na swala kama hilo?
Na ni kweli, sababu kuna sheria nyingi sana hata za hizo carbon markets na ama zinaitwa carbon credits.
Ndio.
Na ile pengine mwanya ama gap ambayo iko ni wengi wa wananchi, serikali haija take initiative ya kwanza ku-identify ni areas kama zipi ama ni eneo kama zipi ambazo zinaweza tupea the kind of trees zile ambazo zitatupea the wider carbons ambazo tunahitaji.
Ndio.
Sababu katika nchi yetu ya Kenya kuna zile sehemu tu ambazo kuna specific types za mti ambazo zikiwekwa pale itakuwa tu ni hiyo shughuli pekee ndio inafanya.
Ndio.
Ukienda kama tuseme Mau, kuna sehemu pale Mau Forest ambazo zimekuwa covered tu na serikali, kuna wale walinzi ambao wako pale, lakini ukiingia mle kwenye hiyo forest unapata kama wananchi wanakatakata zile forest.
Ndio.
Inamaanisha ya kuwa hawajakuwa sensitized, hawajahimizwa haswa katika masuala ya hizi carbon credits.
Ndio.
Ya pili, hatujaona kama pengine serikali inasaidiana na wananchi ili tuweze tukaona kile ambacho unaita enticement.
Ndio.
Kwa mfano, kila mwaka tuko na zile COP conversations. Mara sijui watu wameenda wapi, watu wameenda wapi kuongea COP 28, COP 29, COP 30, COP this. Lakini tujiulize ni akina nani wanaenda kule. Wengi wa wale ambao wanaenda kule pengine sio hata kama huyu ndugu yangu hapa ambaye anafanya kazi nzuri sana, sio kama huyu Hillary ambaye anatoka kule Elgeyo Marakwet.
Wanasiasa. Ndio.
Wale ambao wanaenda ni wale ambao wako juu katika upaa wa serikali, na kile ambacho kinawapeleka kule pengine ni per diem tu na transport na kile kichwa ambacho pengine ni ya selfish ambayo wanaipata. Lakini kama wange identify wale watu ambao wakifikishwa kule wataweza kukuwa na uelevu wa carbon credits ama carbon market ama hii carbonization of trees ambao tunaongelelea, nafikiri wale wakirudi huku kama wananchi pia watatake ile initiative, waweze wakawa na vikundi vyao na networks zao, waweze pia wakashirikiana na serikali ku identify zile areas ambazo tukiweza kupanda zile miti ambazo zinatupea ile hewa ya kaboni ambayo tunaita hiyo carbon market, nafikiri itakuwa ni kitu cha maana sana. Ni sababu katika nchi zingine wao wana trade na hizo carbon credits.
Ndio.
Ukiona kama nchi kama Marekani, ni sababu gani wao kila mara tukiongelea hata masuala ya climate financing, nchi ya Marekani kila mara wanasema sisi tuko na hizi sheria zetu na hivi ndivyo tutafanya. Hivi ndivyo tutafanya. Hata tukishirikiana na nchi ya Kenya, tukishirikiana na nchi yoyote kule, hakuna namna sheria zile za nchi ya Kenya zitaingiana na zetu as long as ile American interest is not protected. Lakini sisi kama Wakenya Mheshimiwa Rais ataenda kule aongee, "Oh, tunataka kupanda miti bilioni 15," but what is the benefit?
Ndio.
Kwa hivyo kama tunaweza tilt hiyo glass namna tuliambiwa bottom up, tuweze tukatia emphasis kwa wale wananchi ambao wako kwenye bottom pale. Nafikiri tukiwa sensitize, tukiwa empower na tuwapee, watafanya, watahifadhi na baadaye wata benefit from hizo carbon credits.
Watahifadhi. Shukran sana Kevin Osido.
Naam.
Nikushirikishe Bwana Kibiwot Ibrahim, najua uko katika mstari wa mbele, nyinyi kama Eco Green Life Global mnaangalia mambo ya sustainability, how to mitigate effects of climate change na vilevile kuweza kusensitize the communities in various parts of the country. Tumeona Wakenya wengi pia, nikizungumzia swala hilo la carbon credits, wanasema it's a prime market ambayo haijakuwa tapped. Lakini utapata kwamba kuna zile funds ambazo zimesema kwamba zimetengwa na mataifa ambayo yana pollute the environment, na sasa wanasema kwamba kwa sababu Afrika kuna mashamba na kuna watu wanaweza panda miti, wacha tuwaambie wapande miti. Nyinyi kama Eco Green Life tunafanyaje katika kuhakikisha haya yote yanafikiwa? Yule Mkenya ambaye yuko kule mashinani, yuko kule Turkana, yuko Samburu, mahali kuna zile ranches, mahali kuna conservancies, wanafaidika moja kwa moja bila kuwa na wale brokers. Mnafanyaje hilo?
Sisi ndio maana tunajiita shirika la kijamii. Ni lazima kabisa tuhusishe jamii, lazima tukue kwenye ground.
Ndio mkuwe kwenye ground.
Sisi tuko kwenye ground kabisa, sisi tuko kwa mashinani.
Ndio,
In fact, yani kinaya ni kuwa yani, ukijaribu kuchunguza kwa kindani ambao wanafanya mazingira kwa kipaumbele, wana nia ingine, pengine wanataka kupata hela na vitu kama hizo, lakini sisi tuko chini kabisa na tunafanya na community na tunataka kufaulisha community.
ndio, ndio,
Na sababu kuu ni kuwa rasilimali ambaye tunatumia, kama kwa mfano tukizungumzia riparian conservation, wakati tunataka kupanda katika mito, kumbuka hii mito iko katikati ya jamii, inatumika na jamii.
ndio,
Hivyo hivyo inafaa jambo lolote ambalo tunafanya. Ndio maana nilikuwa ninahimiza sana ama ninasisitiza jambo ambalo linaitwa sustainability, na ndio maana tuko na mambo kama integration. Ndio wakati tuna work na community tunasema pia kuna njia mingi ambayo tunaweza kuangalia economic sustainability. Kwa mfano kama upanzi wa miti aina ya matunda, unaweza kuwa unapanda unafukuza, unaua ndege wawili kutumia jiwe moja.
ndio, ndio,
Tunaangalia mambo ya carbon sequestration, vile vile tunaangalia mambo ya chakula, inatoa njaa, na hii ni jambo ambalo tumefanya kwa schools kwa mfano, na unaona hiyo directly itakuwa inawasaidia hao wanafunzi. Kwanza watapata lishe bora, na pili vile vile watakuwa wanafanya mambo ya environmental conservation.
ndio,
Jambo ambalo ningependa kuhimiza zaidi ni wananchi wanafaa kidogo kidogo wanafaa kuhamasishwa zaidi na sio kuamrishwa.
ndio, ndio,
Inafaa watu wafundishwe kabisa, wajue maana ya kuhifadhi mazingira na jinsi pia wanaweza kufaidika licha na kupanda tu. Kuna mambo mengine ambayo inaweza kuwafaulisha kama community. Kwa jambo la carbon credits, mimi nitasema tu pengine ni kinaya ya wewe umeshindwa kula mkia kisha unataka kula ng'ombe.
ndio, ndio,
Huwezi kuanza kuzungumzia mambo ya carbon credits. Carbon credits inaongelea mature trees ambayo yamekuzwa, na sisi wenyewe tuko kwa level ya kupanda.
ndio, ndio.
So inafaa tuanze kubadili kwanza, tuanze kwanza na kukuza ile miti, kisha tukikuza miti imekuwa kubwa sasa ndio unaanza kuzungumzia carbon credits. Na hayo sasa ndio mambo ya kidunia itatokezea. Utasikia sisi tuko katika Global South, na kuna Global North. Sisi emissions yetu kama Afrika ni 3% peke yake. Inamaanisha mambo kama floods na vile vile ukame, hayo yote yanasababishwa na nchi zingine.
It's not our.
Hivyo hivyo wanafaa kufanya compensation kwa hizi countries.
Ndio,
Kukikuwa na kama pengine hizo floods zenye zimefanyika, lazima wafanyiwe compensation wale ambao wamepoteza maisha na wakapoteza mali pia. Lakini sijui kama inafanyika. Ndio maana tunahitaji zaidi uwajibikaji wa kila sekta ya serikali na pia ya kijamii, ndio tuweze kuhold wale watu accountable ambao wanafanya emissions zaidi ya 97% na sisi tunaumia na hatufanyi chochote. Hivyo hivyo hatuwezi kususia kuhifadhi mazingira.
Na kublame tu wale, sababu globe ni moja. Hata ingawa hatuchafui zaidi, bado tunaathirika sababu tuko na moja tu, hatuna nyingine. Tungekuwa na option ya globe ingine, basi tungesema side, sisi ambao emissions yetu ni chache, hebu tuelekee huko, tuhamie huko.
Hamia huko.
Lakini since ni moja sasa, itabidi tu sisi wenyewe tumekubali hiyo situation na shida ni zetu zote, na tukutane wote na tukubali sasa kusuluhisha tukiwa dunia mzima, ikiwa uko uzunguni ama uko hapa Afrika, ikiwa uko mashinani, ukiwa uko Nairobi, ikiwa ni jukumu letu sisi wote.
Shida ni zetu sote. Naam, shukran sana. Kwa kifupi, Osido.
Kwa kifupi pengine ni kuongezea hizi 3% za emissions, kumbuka ni vitu tu ambavyo sisi kama binadamu tunazifanya.
Ndio.
Kama kwa mfano kukata mti ambao unaibadilisha inakuwa makaa.
Ndio.
Ukienda katika vijiji zingine tutapata kama watu wanatumia jiko kuu, ile jiko ambayo inatumia miti.
Ndio.
Sasa unapata kama ile makaa ambayo kulingana na zile chakula ambazo unazipika utakata miti kiasi kipi na ni hewa kiasi kipi hiyo carbon ambayo inatumia katika ile makaa ama katika zile miti firewood yani ambazo unazitumia pengine kupika githeri itachukua kama miaka kama 4 hours ama 2 hours.
Ndio.
Kwa hivyo ni vitu tu ambavyo sisi kama binadamu tunazifanya kulingana na pengine zile 97% ambazo pengine wanazilinganisha na kama tuseme aeroplanes in the air, ni what kind of carbon are they emitting to the air. Kwa hivyo sisi zile activities ambazo tunafanya huku Afrika ni vitu ambavyo pengine sio za kuangaliwa katika uso kubwa sana kama industries ama planes ama ni vitu tu ndogo ndogo kama kupika, kama kukatakata miti. Kwa hivyo kuegesha magari kwa wingi ama kukua kwa jam kwa wakati mwingi sana kama gari iko on.
Kuendesha magari kwa wingi.
Ni vitu tu ndogo ndogo ambavyo kama pengine serikali inaweza take action, zile agencies, zile idara mbalimbali za serikali zi take action na ziweze zikawaelimisha wananchi. Nafikiri hata hiyo 3% ni vitu ambavyo tunaweza hakikisha kama
Tuko 1%.
tunazireduce.
Naam, shukrani sana. Tutakuwa tunarejea tuendelee na mazungumzo hayo. Mtazamaji, tutoke studioni tuelekee maeneo ya Taita Taveta. Julius Mariki, habari za sasa, wakazi wanasemaje kuhusu mjadala wetu wa siku ya leo? Mariki?
Namshukrani sana Joash Onsare kutoka studioni kuhusiana na swala zima la uhifadhi wa mazingira kwenye kaunti. Nimeweza kuzungumza na baadhi ya wakaazi hapa kwenye kaunti ya Taita Taveta kuzungumzia tu kuhusiana na swala hili zima la je, ni vipi shughuli hii inaweza kufanywa na kwa ajili ya vizazi vijavyo. Tupate kusikia hali ilivyokuwa.
Mji wa Voi nasikitisha, ukiangalia ukizunguka unapata kwamba ni takataka kila mahali. Hapo ni hiyo tu ni mmoja wapo, na ukiingia katika vitongoji kule mashambani na kadhalika, nasikitika kusema kwamba mahali ambapo kuna ile inaitwa water catchment, miti imekatwa bila kufikiria. Yaani hawajaangalia tahadhari ya kwamba miti ni ile inayokatwa ndio inafanya maji yanakuja. So unapata kwamba maji yanaanza kukauka katika mito ambayo imekuwa ikitiririka tangia kitambo. So kitu ni kwamba watu wanapaswa kuhamasishwa sababu gani miti isikatwe. Shida ni kwamba umaskini umefanya watu wakaathirika kwamba mpaka waseme wanauza mti. Mti mmoja jamaa anakatwa kwa elfu, anapewa tu 2,000 na anafikiri amepata pesa. Ala, na hadi kwamba yule mtu anaenda kuuza yule mti anapata kitu kama 25,000. So mambo mengine ni kwamba ni watu wanakuwa taken advantage. Watu wanatakana wahamasishwe muhimu wa kuwa na kutokata miti na muhimu wa kupanda miti. Kama unakata mti mmoja upande miti 10, 15. Lakini haya yote hata tunaweza kusikika kusema kwamba labda saa ingine kitu imechangia ni ile hali ya anga, kwamba mvua haijawahi kunyesha kwa muda, ndiposa unaona kwamba sasa watu wakikata miti kunazidi kukauka. Lakini naomba kwamba nchi yetu, ni kaunti yetu, kupitia katika ile hiyo idara ya mazingira, wahamasishe watu juhudi zao za kufanya kuhusika katika mambo ya kufanya nini, kutekeleza usafi wa mazingira pamoja na kupanda miti kila wakati wanapokata.
Sidhani kama serikali ya kaunti imefanya vya kutosha kwa ajili ya kulinda mazingira, kwa sababu sana sana mimi kwa mfano ninatoka mahali kuna mto wa Voi River umepitia. Hapo hapo unapata kuna a lot of degradation inaendelea, na serikali ya kaunti wameweka mto wao hapo kando ili kuchukua sesi. Sasa maana yake ni nini? It means wana encourage chenye kinaendelea, Na hakuna juhudi yote inayofanyika ili wale ambao wanashiriki katika kuharibu mazingira waweze kupatiwa njia mbadala ya kutafuta hata kama ni hela. Mimi naona ni kwamba ile kitu county government wanaweza fanya ni washirikiane na wananchi, wawapatie information, wawasaidie vile wanaweza tumia hasa rasilimali zao zilizo karibu kwa ajili ya kujiendeleza kimaisha kuliko kuharibu hiyo mali katika hali ya kutafuta fedha na mwishowe wanaharibu hata kizazi kile kinachokuja. So the best thing ni kwamba walete elimu ya kwa mfano kama mto unaweza saidia katika hali ya kulima, mto unaweza saidia hata hali ya kutengeneza mazingira mazuri na watu hata waje kupumzika huko. Mto unaweza tumiwa hata kupelekea watu maji hata nyumbani na wakuwe very busy katika nyumba zao na katika hizo zinaitwa nini kitchen gardens, na hata waweze kutengeneza hata na hela. Lakini saa hizo watu wanaenda kutoa mchanga, wanaharibu mto, mwishowe tunakosa maji, mwishowe tunaharibu mazingira, si tunaleta kiangazi, hata mwisho kutakuwa na jangwa, na hili jangwa litakuwa limefanywa na nani? Na hao hao wenye wanatakikana kulinda mazingira.
Kwangu mimi naona na wananchi wanafaa kuhusishwa ili shughuli la upandaji miti ama ukuzaji wa miti ama masuala ya mazingira kwa ujumla, ni kwamba community wako na zile vitu ambazo zinaitwa tree seedlings, tree nursery. Kwa hivyo sisi tunahimiza serikali kuu kupitia serikali ya kaunti pia wahakikishe ya kwamba wamenunua zile tree seedlings kutoka kwa zile groups, ndo wananchi watakuwa wanapata ile morali ya kuhusika kupanda. Sio watu wanaitwa wapande peke yake, pia wapate benefit. Wanasema sisi tukipanda mti twaenda zetu, tutapata faida gani? Lakini hawa watu ambao wako na tree nurseries wakiwa empowered, zile tree nurseries, tree seedlings zinunuliwe zote, watapata manufaa, watapata pesa, watajiendeleza na watapata morali ya nini, ya kesho kuamka tena kuanza kutengeneza zile tree seedlings.
Ndiyo maoni yao kuhusiana na swala hili zima. Joash, naregesha usukani kwako studioni kuendelea na mjadala wetu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta, kwako studioni.
Shukran Julius Mariki. Nicholas Mbai kutoka kaunti ya Machakos pia yuko tayari. Nicholas Mbai, wakazi wanasemaje?
Nama, asante sana wenzangu na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos. Swala la uhifadhi wa mazingira likiwa ni moja katika doda sugu dhidi ya kupambana na vita vya mabadiliko ya tabia nchi na pia kuelemea kaunti nyingi. Na wananchi hapa katika kaunti ya Machakos wanahisi vipi serikali ya kaunti ya Machakos imeweza kuwafikia ama imeweza kutekeleza wajibu wake ipasavyo katika kuhifadhi mazingira? Basi nazungumza nao hapa Machakos mjini.
Kama mkaaji wa Machakos na mwanabodaboda hapa Ora Stage, sisi tuko na changamoto sana kwa sababu ya ile uchafu iko hii town. Kitu ya kwanza tunalaumu serikali kuu kwa NEMA. NEMA hata hatujui kazi yake ni gani, sababu sasa kila mahali, hata mahali tumefungana hawahusiki. Kitu ya pili, county government. Sasa unasikia wenye wanaokota takataka wanasema hakuna mafuta ya magari ya kubeba hizo takataka. Hiyo ni kitu tuko na changamoto kubwa sana, sababu unaona watu wakubwa wa kaunti wanatembea na magari kubwa kubwa, lakini ile gari inasaidia mwananchi, hiyo haina mafuta. Hiyo ndio tunashangaa ni kwa nini.
Na hapa mjini Machakos watu wa kaunti hawajafanya vilivyo. Hapo kitambo Alfred Mutua venye alikuwa kwa kiti, alikuwa ameweka mahali watu wanaweza tupa matakataka. Sasa hivi hakuna mahali, hizo vitu ziliibwa. Ilivyo bado mjini Machakos takataka zimetupwa kila mahali, kama pale sokoni kuna mahali takataka imewekwa mpaka kwa barabara, hata pikipiki huwezi pita. Tunataabika sana mpaka tunaangusha makastoma hapo mahali kuna takataka ziko pale nyingi, ambapo kuna nyuma ya marikiti hapo kuna takataka nyingi sana.
Kadhalika, serikali nao imesemaje kuhusiana na swala nzima la uhifadhi wa mazingira? Tumeweza kumpata waziri wa masuala ya miji pamoja na mazingira katika kaunti ya Machakos na Bwana Nathaniel Nganga, ili kuweza pia kutufahamisha, je, changamoto hizi zipo na wanafanya kipi kuhakikisha kwamba nao pia wanahifadhi mazingira katika kaunti ya Machakos.
Tumefanya rampant solid waste management plan. Tumetoa taka, tumezoa taka sana eneo zetu za Mlolongo, za Athi River, Machakos, Tala, eneo yetu ya kule Joska, Tumeweka bidii hii mwaka na mwaka jana tumetoa kabisa, ndio upate, sababu one of the challenges ya flooding ni hiyo clogging of the drains by solid waste. That is one. Number two, we have done serious sensitization on the themed on the basis of my waste, my responsibility, ama taka langu jukumu langu. Tuwahimize wananchi wenzetu kwamba ni vyema kila mtu katikati, sisi wote tunatoa taka, na ni vyema ukitoa taka uwajibike naye. Kwa hivyo tumeona hiyo program imesaidia sisi sana, wananchi sasa hawatupi takataka kiholela, na tunataka kwenda kuwa encourage pia wasiendelee, pia waendelee na huo mtindo wa kuweka taka mahali inafaa na kuipeleka kwa dump site. Tulikuwa pia na challenge ya private solid waste service providers wakichukua taka kwa manyumba, kwa magorofa na wanaenda kuitupa kwa vile bins zetu, na tumeona hiyo tuchukue hatua, tumewaita, tumeongeleshana na wao, pia tumetoa hizo bins, tumezipunguza na tukasema kila mtu apeleke taka mahali anafaa.
Ikiwa ni hisia mseto za wananchi pamoja na serikali katika swala nzima la uhifadhi wa mazingira. Mimi ni Nicholas Mbai, studio kwa matangazo zaidi.
Naam, mtazamaji, ndizo hisia za wakazi kutoka kaunti ya Machakos na vilevile afisa kutoka kwa kaunti ya Machakos wakielezea namna kaunti hiyo inashiriki katika uhifadhi wa mazingira. Mtazamaji, tumekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii na pia tunakuhimiza utupigie simu hapa live ili tusikilize hisia zako. Nambari iko kwenye kiwambo chako ili tukusikilize, utoe hisia zako na utueleze ni kipi hiki kaunti inafanya kuhakikisha inahifadhi mazingira. Na swali ambalo tumekuuliza, je, kaunti yako inafanya vya kutosha kuhifadhi mazingira? Je, kaunti yako inafanya vya kutosha kuhifadhi mazingira? Sema nasi kupitia nambari ambazo ziko kwenye kiwambo chako na vilevile akaunti zetu za mitandao ya kijamii ili tuzungumze kwa pamoja, tupate hisia na vilevile maoni katika akaunti yetu ya Facebook. Anaitwa Lulu Wanjiku anasema kuna ka improvement kidogo especially kwa schools kufunza matters za environment. Ni hisia zake Lulu. Mwingine hapa anaitwa Mary Atieno anasema wameanza poa na recycling but bado iko chini, wanahitaji kupush zaidi. Mary, hisia zako asante sana. Tuko naye Faith Njeri anasema serikali ya kaunti inajaribu, lakini pia sisi wasee lazima tuwe responsible kiasi. Hizo ndizo hisia ambazo tunazidi kuzipata, na swali ambalo tumekuuliza ni kuhusu ili swala kwamba je, kaunti yako inafanya vya kutosha katika kuhifadhi mazingira? Je, kaunti yako inafanya vya kutosha katika kuhifadhi mazingira? Na pia tumekuuliza wewe mwenyewe umewajibika katika kuyahifadhi mazingira? Hayo ndo maswali ambayo tunakuuliza wakati huu tunapozungumzia uhifadhi wa mazingira kwenye kaunti. Wadau, tuzungumzie hisia zenu za mwisho na kauli zenu kwa Wakenya tunapozungumzia uhifadhi wa mazingira. Nikianza naye Bwana Kevin Osido, labda wito wako ni upi kwa Wakenya? Tuangazie kipi ili tuboreshe mazingira yetu?
Nimefurahishwa na yule ambaye ameongelea masuala ya schools ama shule, haswa katika masuala ya uhifadhi wa mazingira. Nakumbuka sisi tukiwa shuleni kulikuwa na klabu ambayo ilikuwa inaitwa 4K Club.
Ndio,
Kuungana kufanya kuungana kufanya kitu hapo.
ndio, ndio, 4K Club, ndio,
Yeah, 4K Club, nimesahau hizo mbili. Na jukumu kuu haswa ya 4K Club ilikuwa ni kuhakikisha kuwa sisi tumekuwa empowered, tuweze tukawa na zile skills za kuhifadhi mazingira.
ndio,
Na lazima mwito uwe ni kwa zile shule through the agriculture clubs ya kuwa hao wananchi wakitoka nje, pengine sasa kuwe na linkages ambazo zinaweza wa link na hizi shughuli za kama 15 billion trees. Wao pia waweze wakapewa ile nafasi wakitoka shuleni wapewe sehemu waweze wakapanda miti. Ya pili, nimefurahishwa sababu najua ya kuwa katika zile kaunti zetu kuna groups ambazo zimetengenezwa, vikundi tu through ile program ya Floka ambayo nilikuwa naiongelelea, na zinaanza katika ward zetu. Kuna Ward Climate Change Unit, kuna County Climate Change Unit, na ni vikundi tu ama klabu zile za Wananchi ambao wamewekwa pamoja ama wao interest yao ni masuala ya mazingira, wamekuja pamoja na katika hiyo program wana engage na serikali zetu gatuzi.
Ndio.
Lazima tujiulize what are the benefits, ili kama kuna zile pengine fedha ambazo zimekuwa budgeted for na serikali zetu gatuzi, zile fedha ziweze zikapewa wananchi na vikundi kama County Governance Watch na pia ya Green Life Global na wengine tu wao ambao wanafanya shughuli za mazingira, ili ultimately tuweze tukafanya kitu ambacho tunafanya tunaita audit, environmental climate audit.
Ndio. Ndio.
Tukipump X amount of resources katika shughuli zetu za mazingira, ni nini tunaipata baadaye?
Ndio.
Ni almost similar tu na ile carbon credits. Ukifanya hivi kuna ile certificate unapewa ambayo unaweza kuclaim nayo, na katika nchi yetu ya Kenya inafanywa na National Treasury. Kwa hivyo ni vitu vingi ambavyo vinafanyika ambazo naomba serikali zetu na zile shirika zote za serikali kama idara ya mazingira, wizara ya mazingira, wajitoze, wawe kule nje waweze wakatangamana na wananchi, they empower citizens, ili uzuri wa kukuza mazingira iweze ikaonekana,
Ndio. Bila shaka, shukran sana Kevin Osido. Kwa kifupi mtazamaji, Kevin Osido anasema 4K Club zirejee, zikuwe na ile sauti ambayo ilikuwepo kwamba ni kuungana, kufanya, kusaidia Kenya.
kuisaidia Kenya kabisa.
Bila shaka, shukran sana mtazamaji, umesikia. Ibrahim, kauli zako za mwisho tunapokamilisha kuhusu hifadhi wa mazingira, mashirika ya kijamii mnafanyaje ama mnahimiza kipi sasa kwenda mbele?
Tunahimiza kuwa kila kitengo ama kila shirika ifanye kazi yake.
Ndio.
Serikali wawajibike. Haiwezi kuwa tu watakuwa wanatuongelesha kutoka kwa boardrooms. Wameng'ara kweli kweli, wamevalia tai, wana mazingira mazuri.
Ama wakati wa majanga. Ndio.
Inabidi watoke kwa hizo maofisi wafike mashinani na wawajibike. Vile vile ningependa kuwakumbusha wananchi ama vijana, chukueni kura sababu pia shida huanzia na kuwachagua viongozi ambao hawana maono. Ikiwa kutakuwa na kiongozi yoyote ambaye anataka kuwania pengine ugavana ama vile vile ubunge ama vile vile anataka kuwa MCA ama senator, kama hana mambo ya mazingira ndani ya maono yake, basi hauna reason yoyote ya kuweza kumupigia kura, sababu kumbuka hili ni janga ambaye linatusumbua sisi wote, mnaona vile inatuhangaisha. Mashirika ya kijamii ni kuhamasishana, ikiwezekana tufunzane kule mashinani na tuanze kubadili pia tabia. Hauwezi kuwa unalalamika kuwa kuna mafuriko na wewe ndio wa kwanza kuchafua mazingira. Individual responsibility, collective responsibility, kila mtu akuwe na uwajibikaji ndio tuweze kujikimu katika mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Na kumbuka ni jambo ambayo tuko naye kila siku mpaka siku ambayo tutatoka duniani.
Bila shaka.
So hivyo hivyo tunafaa kuifikiria kila siku. Haifai tu tungoje wakati kuna janga ya ukame ndio tunaizungumzia. Tungoje pia janga la mafuriko ndio tuizungumzie. Ni jambo ambayo tuko naye kila siku, hivyo tunafaa kuangalia ni vipi tunarekebisha vile mtazamo wetu kwa mambo ya mabadiliko ya tabia nchi.
Bila shaka, shukran sana wadau kwa kufika na vilevile kwa kuzungumzia swala hili. Mtazamaji, tumekuwa naye Kevin Osido, ni mkurugenzi kutoka County Governance Watch. Asante sana bingwa kwa kufika.
Asante sana.
Na vilevile mtazamaji, nimekuwa naye Ibrahim Kibiwott, ni mwanamazingira na mwanamazingira kunradhi, na pia rais kutoka Eco Green Life Global. Asante sana Ibrahim.
Asanteni.
Na mtazamaji, swali ama mjadala huu utaendelea katika mitandao yetu ya kijamii, na swali ambalo tumekuuliza, je, kaunti yako inafanya vya kutosha kuhifadhi mazingira? Je, kaunti yako inafanya vya kutosha kuhifadhi mazingira? Nisome baadhi ya jumbe ambazo ziko kwenye WhatsApp. Anasema kwamba anasema anaitwa Rispa, anasema where I live there is a lot of tree planting, hence forests everywhere. Community has embraced with local leaders. People should not wait for the government every other time. Hisia zake Rispa. Kauli nzuri sana, tuzidishe kwa pamoja na ule ushirikishwaji ambao wageni wangu wameuzungumzia, basi ni wa pamoja. Tusome pale Facebook, tuseme wanasemaje kule. Mtazamaji anasema kwamba anaitwa Peter wa BG. Issue si mpango, ni implementation mbaya tu, hakuna seriousness.
Huyo ni Peter wa BG. BG ni Bungoma. Tutakuwa tunasikiliza mengi zaidi pia katika mitandao yetu ya kijamii. Kevin ama Kevo Otieno anasema yes, kiasi, especially kwa kusafisha towns na kuambia wasee wasitupange takataka ovyo ovyo. Mtazamaji, kwa namna hiyo tunatamatisha awamu hii ya mjadala, na ilivyo desturi kila siku ya Jumatano tutaangazia ugatuzi, masuala mbalimbali ili uzidi kumakinika, kwa sababu kusudi la ugatuzi ni maendeleo kukufikia kule mashinani. Wanakwetu wananiita Joash Onsare na kutakia utazamaji mwema, lakini saa 7 juu ya alama nitakuwa narejea na taarifa kutoka maeneo mbalimbali humu nchini na pia katika rubaa za kimataifa.